Na viongozi wa klabu hiyo mapema hii leo ili kuweza kuweka mambo sawa, na kile ambacho amekiandika Mohamed Dewji pia unaweza kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii ya East Africa TV pamoja na radio, lakini pia kwenye ukurasa wangu wa Ibra Kasuga kule nako nimeweka na kitu ambacho Mohamed Dewji amekiandika kwenye ukurasa wake, mfano kwa upande wa Instagram ameposti picha tatu akiwa yupo na viongozi wa Simba na ameandika, nimefanya kikao na viongozi wa Simba Sports Club kujua changamoto zipo wapi na namna ya kuzitatua. Kikao kimeenda vizuri, wana Simba tusife moyo, tuendelee kushirikiana. Sawa bwana. Na kwa wale ambao wanatazama TV wanaweza kaona kwenye picha hapo anaonekana Swedi Nkwabi, kaonekana Salum Abdallah Try Again, lakini pia ameonekana Crescentius Magori. Kwa hiyo viongozi kadhaa wa Simba wakiwa wamefanya kikao hicho na rais wa heshima wa club. Wiki iliyopita stori za Mo zilienda mfululizo kwenye mfululizo wa matukio ambayo alikuwa akiyazungumza Crescentius Magori kwamba Mohamed Dewji kazungumza naye na ataleta ushirikiano kama ilivyokuwa zamani kuja kushirikiana na viongozi. Baadaye Magori akatoka akasema wanaomzungumza vibaya Mo hawa ni watu ambao wanataka kukifanya kama kile ambacho kiliwahi kufanywa miaka ya nyuma kwa upande wa Mzee Bakhresa. Akaondoka kabisa kwa sababu ya maneno ambayo yalikuwa yanatoka dhidi yake, akakataa kabisa kusikia tena habari ambazo zinahusu klabu hiyo. Leo Mohamed Dewji tunaona anafanya kikao. Nabii Meja, kama shabiki wa Simba, hatua hii wewe umeichukuliaje, au tukio hiki au kikao hiki kwako umekichukua kwa mlengwa upi?
Yeah. Hizi ni siasa ambazo mashabiki wa Simba wanazihitaji na ndio maana wanapewa. Ujue kwa Tanzania, hasa kwa sisi mashabiki wa Simba na wanachama, sisi vitu hivi ndio tunavyovipenda na ndio maana tunapewa kila siku. Sababu hatujaanza leo. Tatizo kubwa la Simba, kabla hujaniuliza, lakini naona watu wengi wanazungumza, lakini wanazungumza kitu ambacho wasichokijua. Lakini tatizo la kwanza ukimwacha Mo Dewji, lakini tatizo la kwanza ni mashabiki kahawa, alafu wanakuja wanachama, alafu unakuja uongozi, alafu Mo wa mwisho.
Yeah. Kwa hiyo viongozi sio eneo la kwanza.
Sio la kwanza. La kwanza ni wanachama na mashabiki hawa ambao sio tawi la nini, tawi la nini, la nini, wakina Mjata Mjata, Mzee Mwenda, ndio tatizo la kwanza la Simba. Yaani hao ndio tatizo sugu, sababu kama unakumbukumbu vizuri, Simba imecheza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Yeah.
Mimi nikaja hapa nikasema kwa namna ambavyo Simba inacheza hivi, ubingwa tusahau. Umeelewa? Ilikuwa mechi ya tatu tu kama siku nili. Nikapigwa mawe sana. Nikasema sisi tuna matatizo yetu. Hatuna midfield wa kukaba, hatuna striker, umeelewa? Lakini kwa sababu msimu ulikuwa unaanza, hawa mashabiki kahawa walikuwa waliona na huyu Meja anatumika.
Na mlibeba ngao ya jamii Tanga pale.
Yes, lakini bado mimi nikawa na mashaka, nikasema kikosi sio, tuna shida hii na hii na hii. Lakini hawa mashabiki wakawa wananiponda mimi mawe. Wakawa wanaona viongozi wako sawa, wachezaji wako sawa, umeelewa? Tatizo la kwanza la Simba ni hao wanajiita wanachama, kwa sababu wao wanaenda kwenye mikutano. Wakishaenda kwenye mikutano, wakishapewa ubwabwa na shilingi 5,000, wanapiga makofi tu, wanashangilia. Oh, sijui nani apite. Sasa wewe fikiria. Hivi ujue mimi nasemaje? Kuiongoza Simba. Mimi mtoto wangu wa mwisho ana miaka 5 anaweza kuwa kiongozi wa Simba. Kama unaongoza tu kama kina Mjata na Mzee Mwenda. Yaani hawa ndio mashabiki na hawa ndio wanachama. Anaongoza tu. Mtoto wangu mimi ana miaka 5 anaweza kuiongoza Simba.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu unaongoza watu ambao hawajielewi, na si tusi. Kujielewa sio tusi. Maana mtu mwingine wewe unaona ushaanza kushtuka. Yaani kuongoza watu wasiojielewa ni rahisi mno. Na ndio maana Mangungu na Try Again wanakunywa tu soda. Yaani hawana pressure yoyote kwa sababu hawagasiwi na chochote. Yaani hawa mashabiki wataenda watapiga piga kelele siku mbili tatu, wataitwa sehemu, sijui nanili Kempinski wapi, watanyweshwa soda, watapewa 5,000 5,000, wamenyamaza tu. Kwa hiyo ni rahisi mno. Yanga huwezi kuwafanyia hivyo. Walishawahi kufanya kwa Marehemu Madega, wakafanya kwa Mchunga. Walifuata mpaka nyumbani. Walishafanya kwa mtu anaitwa Batezi. Sio alifungisha fungisha, wakafuata akamwambia sikiliza bana, sisi tutakuchomea nyumba yako moto. Simba hawezi kufanya hicho. Wanachokifanya sasa hivi kila mtu anaingia kwenye media na aifanya bimeja. Oh, mimi Simba sasa hivi sio mbovu. Wewe ulishachelewa. Mzee Mwenda na kundi lake wakina Mjata Mjata, si wakina nani au makundi wakina si wao, si mpira pesa, si maendeleo ila maendeleo. Hawa ndio tatizo kubwa la Simba. Yaani hawa ndio chachu, kwa sababu wao hawaisaidii Simba. Wao Simba inapokuwa ina shida, wao ndio wanakaa wanaisifia. Sasa hivi unakuta kila mtu anatoka anataka azungumze. Unazungumza nini? Kwa mfano sasa hivi haya, ukizungumza tatizo ni Mo, ndio unataka umtoe. Ukisema tatizo ni usajili, kipindi hiki cha usajili. Sasa yaani unazungumza nini? Yaani ni wambea wambea fulani hivi. Yaani ni wambea wambea ambao kifupi hawaisaidii Simba na hawajawahi kuisaidia. Na kuna siku nishawahi kuzungumza nasemaje? Katika shabiki wa Simba mwenye akili nimebaki peke yangu. Kwa sababu mimi nazungumza kabla ya hakijatokea, na ndio maana nabii.
Unapoitwa nabii huwezi kuitwa nabii mtu ambaye hujielewi.
Kwa hiyo jina la nabii ulitoa?
Aha, nilitoa wapi? Napewa na watu, utajipa mwenyewe. Huyu master kajipa, lakini mimi napewa. Mimi nimezungumza vitu vingi ambavyo karibia nilivyovizungumza vyote vimetoka. Kwa hiyo hichi kinachoendelea kwa Mo sasa hivi ni siasa ambayo Simba wanaitaka. Kwa sababu juzi baada ya Simba kupoteza na Al Ahly, akaenda kule na Mayele, sio akaitwa, sio akalipwa, sio milioni kadhaa, akaja kwenye kambi ya Simba ili achekeshe watu. Na kweli akafanya komedi zake, mashabiki wa Simba wakatulia, wanacheka cheka tu, Mayele anakuja Simba. Umeelewa? Waletewa Manzoki kipindi cha uchaguzi. Kipindi cha uchaguzi anakuja Manzoki kufanya nini? Wewe shabiki wa Simba, wanachama wa Simba, hivi hata akili kidogo tu yani hata ya chekechea huna. Hichi ni kipindi cha usajili ushapita. Tupo kwenye mkutano, anakuja Manzoki anakuambia atasajiliwa Simba. Anasajiliwaje? Kwa hiyo kuiongoza Simba rahisi mno. Kwa hiyo hichi anachokifanya Mo hii ni siasa siasa tu. Yeye naye ni tatizo. Lakini tatizo namba 4. La kwanza wanachama na mashabiki kahawa ambao ndio akina mzee Mwenda, Mjata Mjata na wenzake, wasema kamati ya nini na nini hao. La pili ni viongozi. La tatu benchi ya ufundi, la nne ndio Mo. Yaani Mo wa mwisho. Kwa sababu Mo sio mtu wa mpira. Yeye anapewa maelekezo tu bwana, tunahitaji kitu fulani. Na hao sasa ambao wanamuona tatizo ndio hao wanamchuna. Si umeelewa? Hao wanamuona Mo ni tatizo ndio sasa wanamchuna.
Mo anamchuna.
Sio mtu wa mpira. Yeye anaambiwa tu bwana, labda chukua labda huyo nani? Jobe sio anahitaji labda milioni 10. Kumbe Jobe ana milioni 2.
Okay.
Milioni 8 wanakula.
Labda Meja unagusa kwenye hilo eneo kwamba Mo sio tatizo na kama ni tatizo ni mbali.
Mbali mno.
Ni mbali mno.
Yeah.
Moja ya malalamiko ambayo yamekuwepo ni kwamba wanataka ipatikane pesa ambayo itaenda kununua wachezaji walau wa daraja kubwa. Watu walikuwa wanalalamika mbona president yuko mbali, president wa heshima arejee. Amerejea sasa na anaonekana amefanya vikao. Matamanio ya baadhi ya watu kwamba Mo arejee kwenye bodi ya wakurugenzi au kiongozi ambaye itapatikana kila siku na awe anapata ripoti ya kila kitu kinachoendelea kila siku kutoka kwa upande labda wa CEO na vitu kama hivyo. Wewe unadhani akirejea upepo huu unaweza kubadilika?
Hata akirejea itakuwa vile vile. Sikiliza, nimekwambia Mo ni shida ya mwisho.
Ndio nasema yeye sasa yupo nje, akirejea akiwa kwenye bodi.
Akile nisikilize, shida yani kwa nini Mo anaonekana shida? Ni kwa sababu ya anakosa watu wa kumzungumzia. Lakini kabla ya Mo hapo kuna wao viongozi ambao wenyewe ndio wanampelekea taarifa Mo kwamba tunahitaji wachezaji wa daraja fulani. Umeelewa? Kwamba tunahitaji labda tunahitaji wachezaji watatu, tunahitaji labda bilioni 2. Mo anachokifanya anatoa bilioni 2, yeye aende kusajili mchezaji. Sasa hata akirejea vile vile hao wapigaji wapo. Yaani wapigaji wa Simba. Hii ndio tatizo kubwa. Umeelewa? Wapigaji bado wapo. Kwa hiyo hata Mo akirejea wale wapigaji bado. Unajua sasa hivi kinachofanyika labda Kasuga ukielewi ni mipango ya kumuondoa Benchika kuwa kocha ili aje kocha mwingine, hao wapigaji waendelee kupata zile 10%.
Benchika anaondoaje tena?
Ah, sasa wewe hivi Benchika anavyomweka nje Jobe, anavyomweka nje Fred, unafikiri viongozi wa Simba wanampenda?
Kwani watu wanaona? Fred juzi watu wamemuona?
Nani anaona? Nisikilize. Wewe ngoja.
Eti.
Kasuga, twende taratibu.
Wewe juzi umeangalia mechi?
Utanielewa. Aliyemsajili ya Jobe na Fred unafikiri ni nani? Wewe unafikiri?
Si uongozi wa Simba?
Okay. Kama uongozi wa Simba si ndio umesajili, alafu viongozi wa Simba wamesajili, alafu Benchika hawapangi wachezaji.
Yeah.
Unafikiri ile benchi la ufundi itampenda Benchika?
Labda niongoze swali.
Ah, umeelewa?
Nimekuelewa. Wewe shabiki wa Simba.
Naam.
Umeona Jobe akicheza?
Ndio.
Umeona Fred akicheza?
Ndio.
Akikaa benchi wote alalamika.
Siwezi, hicho sio ninachokizungumza. Ninachokizungumza mimi kwamba viongozi wa Simba wameleta wale wachezaji kwa kutuaminisha sisi kwamba ni wachezaji wazuri. Sasa kocha yule ambaye amempa dhamana awapange hata kama ni wabovu hivyo hivyo. Mbona Yanga nanili Gwede anacheza?
Na jana kaweka kamba mbili.
Umeelewa? Ndio maana yake mbona anacheza? Kwa hiyo kinachoonekana hapa sasa viongozi wanaonekana kama wanatukanishwa na kocha ili waweze kujinusuru, kwa sababu wao hawataki kutoka. Ili wajinusuru lazima mtolee kafara huyu.
Ndio maana
Na mimi ninavyoona, kwa sababu sisi ndio manabii tunaupeo sana. Yaani mechi ya Yanga na viongozi wako kwenye kampeni nzito ili tufungwe ili waweze kumfurusha, kwa sababu utamuondoaje sasa? Yaani utamuondoaje Benchika? Yaani viongozi wa Simba wako kwenye kampeni nzito ya kusababisha hii mechi tufungwe kwa aibu ili sababu yao ya Benchika, ili wao waweze kujilinda.
Bwana huyo ni Nabii Meja. Leo kabla hajatoka hapa lazima atuoneshe namba yake ya wanachama wa Simba. Tunapata break fupi. Ngenga za Kitamta, unazungumza jambo gani? Tumeanza na jambo.